Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mungu ndo azza wa jalla, Mungu ndio muweza wa yote. Jambo lolote linapokukuta unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni azza wa jalla, au sio bwana? Kwa hiyo usikutwe na jambo ukaanza kuingiza shiriki na kuanza kusononeka. Lakini pia nachukua nafasi hii kuwashukuru pia watu wote kwa utulivu katika kipindi hiki kigumu tulichopitia. Mambo yameenda vizuri. Watu wamekula mapilau leo hapa, nilikuwa nawasikia wanasema shughuli ya Mkojani bwana. Mkojani hana jambo dogo bwana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Watu wakila katika hitima yako mpaka wakaondoka vyakula wamebeba, nikasema limbukeni, unabeba chakula katika mfuko, maanake nini? Kujitia ukuba. Lakini ni jambo la kheri kweli, kila mtu kile alichokiahidi amepambana, amepambana vizuri. Hivyo basi tumebakia wale ndugu wa karibu sana na familia, wale wa mbalimbali wote wadananda waliokuwa wanajiliza namna gani na nini, wote wameshatembea. Tumebakia wenyewe tu, watoto wa marehemu pamoja na ndugu zetu wengine katika familia. Kwa ni jambo la kushukuru Mungu. Na pia niwapongeze kitu kimoja. Unajua kipindi cha kutoka siku ya msiba mpaka leo siku ya 40 kulizuka maneno mengi mpaka nikataka kusema haya mambo yanatokea wapi. Watu wakaanza kusema oh, twendeni kwa mganga, sijui usiku nikienda chooni marehemu namuona kaka katika kibambaza cha ukuta anafanya hivi. Oh, sijui kuna wengine wanasema sijui marehemu kaonekana katika migomba. Oh, sijui kachukuliwa msukure. Achukuliwe msukure na nani? Sijui umeshanielewa. Lazima tuelewe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anatuambia kila nafsi dharikatul mauti. Kila nafsi itaonja mauti bwana. Hakuna nafsi itakayoishi milele. Yeye nani hadi asife? Kwa hiyo tulikuwa tunataka kujiingiza katika kufuru. Mwenyezi Mungu anasema wal mushrikina fi nari jahannam. Mtu yoyote anayejiingiza katika masuala ya shiriki anaenda motoni. Akahesabu huyo anaenda motoni moja kwa moja. Sasa tulikuwa tunataka kuingia katika dhama kubwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze wanangu, niwapongeze, lakini pia yani aliondoka alikuwa ni kichwa cha familia. Yeye ndo alikuwa nguzo ya familia niliyobaki sasa. Maana tulikuwa wawili tu, kukitokea tatizo lolote, sio mtu kapigwa na bwana yake, kikao kwake anasuluhisha vizuri. Sijui mtu kafanyaje, sijui mwanamume wake hajarudi nyumbani, kikao kwake anasuluhisha vizuri. Lakini niliyobaki sasa ni mlingoti chuma, bendera chuma. Hii, ila kwa kweli bwana, kazi ndio imeanza sasa. Kila mtu aishi kwa akili yake vizuri. Usitegemee kwamba kuna ankali na jambo langu atalitengeneza. Sina huo muda kipumbavu. Watoto wa marehemu ishini vizuri. Nyie majirani ya ndugu zetu ishini vizuri. Sasa hivi familia kila mtu na ruwake. Sitaki kelele na mtu yoyote. Kilichobakia kuanzia sasa hivi nimefunga mkutano na 40 imeenda vizuri, na kila mtu arudi nyumbani kwake. Wewe bwana mjini huko una dili zako kibao, acha kujilizaliza, kujitiatia unyonge. Hamna unyonge tena. Labda niwaambie kitu kimoja, katika imani yatima ni kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 14, kabla ya barehe la akili, kabla hajafika kuota ndoto nyevu, huyo anakuwa yatima. Lakini ukishatoka kwenye barehe la akili, wewe sio yatima tena, wazee wangu. Kiserikali ni kuanzia mwaka mmoja mpaka mwaka wa 18. Ukifikisha miaka 18 sio yatima tena. Kwa hiyo wazee hapa kila mtu yuko bulbul. Kila mtu bulbul, kila mtu mtu mzima, kila mtu atulize akili zake kwa umakini. Na hapa ninaposema nimemaliza mazungumzo, mkeka wangu na huo mkeka wangu mtaufungasha vizuri, mtaurudisha ndani. Wa hadha, salamu alaikum. Sitaki kupingwa wazee. Bwana, sitaki kuulizwa kitu chochote. Kitu chochote kile sitaki kuulizwa. Nimemaliza. Kila mtu akung'ute gauni lake, wa suruali akung'ute suruali nyumbani. Sitaki ukorofi na mtoto wa mtu. Bwana, sitaki ukorofi na mtoto wa mtu. Hiyo ndo sitaki. Sitaki hizo kelele. Bwana, kelele hizo ndugu yangu ndo sitaki.
Oya, oya ankari, ankari.
Unasemaje? Unasemaje?
Oya.
Ankari sasa
Imekuwaje sasa, mbona tunapigana pigana kama hivi sasa?
Hapana, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Sitaki kuulizwa kitu chochote na nimesema tumeshamaliza shughuli, kila mtu atawanyike. Unasemaje? Bwana, msinitafute balaa, msinitafute balaa katika hilo. Ng'ombe hamnijui malun. Yani chochote mnachokitaka bwana, baridi. Bwana, vyovyote tunaruka baridi. Chochote kile, yani chochote kile, chochote kile. Tunaumizana kweli katika hili, sitaki mtoto wote niulize chochote. Bwana, wewe kimya, kelele itakuwa kubwa hii. Nimemaliza, nimemaliza. Sitaki vurugu. Pata mwagika damu hapa. Atakuwa kaimu. Tulieni, chukueni vyakula ondokeni bwana. Bwana, bwana,
Mwelewa kabisa uncle kamaliza vipi hitima? Kamaliza hitima kama sherehe, eh? Alipaswa azungumzie kuhusu mali kwa sababu mali ndio zilizotupeleka sisi pale tujue kila kitu, kwa sababu wao wamezaliwa wawili, kazaliwa marehemu mama yetu na yeye uncle. Eh? Alipaswa ambiwe wanangu mali zenu hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini akakaa kimya au msiba maisha sijui hivyo atubarasa tuondoka zetu na sisi tumekubali tu hao na sisi tunaondoka. Kaka wewe ndio mtu mzima ujue. Na sisi tunakutegemea wewe pale labda utasema chochote.
Ewa, hapo hapo mdogo wangu. Uko sahihi kabisa. Blaza Nagwa. Anachokizungumza mdogo wetu Sundi yuko sahihi kabisa. Hivi inawezekanaje? Ankali anafanya mambo kama yale? Mimi akili yangu inaniuma sana. Ni kama kengele za ulingoni. Kwa nini anafanya vitu kama hivi? Mimi tumekaa pale tunashindwa kuongea kwa sababu wewe mkubwa wetu upo na una busara. Tunaona tukiongea sisi wadogo zako, tutaonekana kama hatuna tabia nzuri. Tunaonekana tunamkosea mjomba. Lakini wewe mkubwa tukategemea utaongea chochote lakini ukao upo kimya. Sasa saizi ndio kuja kuweka vikao hapa nyumbani. Hebu angalia wewe unafikiria vipi? Kwa sababu kuna mali ya mama yetu. Hajasema chochote. Na kawaida ya hitima lazima watoto wagawanywe mali zao. Tuko watatu. Kuna mimi, wewe pamoja na Sundi. Lakini kwa nini anashindwa kutoa maamuzi sahihi? Mpaka ndugu wengine wanashindwa kuelewa. Yaani msiba anamaliza kiuni uni, ule ni uhuni ule. Sasa wewe Blaza Nagwa wewe unaamua nini? Tuambie kama sisi wadogo zako tulizike sasa tujue tunafanyaje kuhusiana na hili swala.
Sundi,
Naam kaka.
Kilangaso, punguzeni kwanza jazba ambazo mnazo. Mkishapunguza jazba, kila kitu kitakuwa sawa. Si inaeleweka? Swala la ankali kuwa vile, yule ni binadamu. Alafu mkae mtambue kuwa amezaliwa watu wawili tu kwenye familia yao. Sasa huenda amegafirika na mtambue kuwa anaumia. Kwa nini mnaamua kukurupuka tu kuchukua hizo hasira moja kwa moja mkachukulia kwamba ankali ni mtu ambaye yani hapendi kuweka mambo wazi? Hem, jaribu kufungukia, yani fungukeni kiakili basi. Ni wadogo kweli, lakini sio hadi kwenye kufikiria jambo hilo mnashindwa kufikiria. Wamezaliwa wangapi kwenye familia? Wawili. Mama yetu sisi ndo amefariki. Yule ni dada yake. Wewe unafikiri wewe atakuwa na maneno gani ya kuzungumza katika msiba huu? Atatajaje mali wakati unajua kibinadamu? Tujaribu kwenda mbele na kurudi nyuma. Yule ni ankali wetu na tangu ameishi na mama yetu vizuri. Leo kwenye mali mtu aje kubadilika au aje asizungumzie mali kweli? Hem, jaribuni kufikiria.
Sawa kaka, ulichokizungumza uko sahihi. Kiubinadamu tutakuelewa hivyo. Sawa, haina shida. Umeongea vizuri. Mdogo wangu Sundi.
Kaka, hapo nimekuelewa kidogo, afadhali hata munkali imeshuka. Basi sawa, mimi naenda pika.
Ya, sawa.
Wacha kuzuru, ukizuru leo sikuwekei chakula.
Umeshaanza sasa ugomvi wako.
Ndio nishakwambia.
Hiyo roho mbaya sasa unaanza hiyo.
Ndio sikuwekei, nishakwambia.
Roho mbaya wewe utamfuta mjomba sasa.
Kaka, mwambie ndugu yako. Sikuwekei ugali.
Umeanza ugomvi wako. Basi umeona Sundi lakini mimi sipendi unajua.
Wewe mkubwa naye unabishana na dada yako naye.
Huyu kazidi bwana, matatizo ya kufuatana ndo haya. Sasa bwana mkubwa, mimi leo unajua kuna mechi nzuri. Kwa hiyo nataka nikaangalie pale mara moja lakini sichelewi kurudi. Nikiisha tu mechi narudi mapema.
Poa, ila usichelewe.
Haina shida kaka.
Hapana, hapana, hilo swala haliwezekani. Yaani hilo jambo na akili zangu timamu, hapana, haliwezekani kokote kule. Hilo haliwezekani wazee.
Ankali, ili jambo liwezekane kwa nini? Kwa sababu sisi hapa tumejisikia vibaya kibinadamu. Sawa, jana tukajua kwamba wewe ni mzazi, sawa, na umegafirika na ukiangalia yule ni dada yako, lakini wewe tunakuja kukwambia kutokana na mazingira ambayo yametokea jana, sasa hivi unaanza kusema hapana, hapana, hiyo inatokea wapi hapo?
Bwana sikilizeni, tuende taratibu, haki bin haki, sharia, tufuate sharia.
Huko unapoenda ankali unavuka mipaka.
Ninachotaka kukwambia ni kwamba mimi jana sijaghafirika na kitu chochote. Kufiwa sijaanza jana.
Sijaghafirika. Swala la urithi, urithi uko hivi. Urithi ni kwamba wewe una baba yako na mama yako, na mimi nina baba yangu na mama yangu. Mama yenu amekimbia urithi, anatakiwa arithi akiwa hai, ameshakufa, amekimbia urithi wake bwana. Leo hii nyie mnaposema kwamba marehemu mama tunataka tuurithi kwa sababu ya marehemu mama. Haya, nyinyi mna baba yenu mna mama yenu. Kwa baba yenu mimi nipo kwenye urithi. Taratibu tuelewane, sije nikapiga mtu makofi. Taratibu. Ninapoongea natakiwa nisikilizwe. Taratibu. Bwana, tukisema taratibu panachafuka. Na time anapigwa mtu ngumi, analala. Ni hivi. Bwana, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, niondolee jazba katika hili jambo. Niliamua kiutu uzima. Mimi naitwa Mkojani bin Darwesh. Sio bwana, wewe Kirangaso unaitwa Kirangaso nani?
Kilangaso mweupe.
Kirangaso mweupe. Leo hii mzee mweupe akifa mimi nakuja kurithi. Nijibuni, baba yenu akifa nakuja kurithi. Sasa karithi kwa mweupe, karithi kwa mweupe. Hapa kuna vita bwana, napiga mtu sturi.
Ngoja kwanza, ankari.
Wote napiga mtu sturi. Wewe napiga mtu sturi.
Huko ni kuvunja sheria. Tusitaki kutufikia huko kama wanafamilia. Nimekuheshimu, nimekuja na wadogo zangu kuja kuzungumza na wewe. Sasa kama unataka univunjie heshima, sijaja kwa staili hiyo ankali. Huko na kwenda wewe unatoka ndani ya sheria.
Mtoto unadharau wewe,
Ankari, sikiliza. Acha ugomvi. Sawa, sisi ni wanao tumekuja hapa. Mimi si mpwa wako. Si unanisikiliza? Na wewe ndio ubavu wa kushoto, au sio? Sasa unachokizungumza wewe hakileti maana yoyote. Japokuwa utakuwa na maamuzi sahihi ya kuongea, lakini kuhusiana na mirathi ya mama unakosea, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo unatakiwa na maamuzi sahihi, lakini kwa hiki ambacho unakizungumza kuhusiana na mali za mama, wewe unakosea, ni jambo ambalo haliwezekani.
Au sio? Narudia tena.
Na uncle, ulisikia wapi? Ulisikia wapi maiti yani marehemu mama yetu sisi amekimbia ulisi kweli?
Narudia tena. Narudia tena.
Kweli uncle?
Narudia tena. Mama yenu amekimbia urithi, karithini kwa baba yenu.
Uncle.
Ankari, jamani, brother.
Oya, nikirudi nisiwakute hapa.
Na maana gani sasa mama sisi kutuzaa? Mbona uncle atufanyia mambo ya ajabu?
Jamani, samahani. Na naomba tuzungumze kwa sababu tumetoka huko hakuna chochote ambacho tunakiongea. Nikategemea labda wewe kaka unaweza kuongea chochote, lakini tunaongozana tu kama makondoo bwana. Unajua tumetoka kwa mjomba. Hivi maneno aliyokuwa anayaongea mmeyasikia vizuri? Kwa sababu mimi binafsi sijapendezwa nayo. Ina maana mjomba amefikia hatua ya kutaka kutudhulumu sisi, ili hali kwamba yeye ndio mpwa wetu na sisi ni wajomba zake ambaye anatakiwa tuongoze kama mzazi. Lakini inafikia hatua kitu anachotaka kukifanya ni unyama mtupu. Hivi nyinyi mmeamua nini ndugu zangu mpaka sasa hivi?
Kilangaso, natambua kuwa yule ni mjomba wetu, lakini pia yule ni mama. Leo imeniuma zaidi kuzungumza maneno makali kama yale. Mzazi mwenye hekima na busara angejaribu kutuita, kutuelekeza, lakini tazama, ametukana matusi hadi roho yangu imeniuma. Nimejisikia vibaya sana.
Kaka zangu, naombeni msikilize. Mimi kama mtoto wa kike sitakubali mjomba tudhulumu mali zetu. Nitapambana mpaka mali zetu zirudi.
Ni kweli anachokizungumza dada yuko sahihi. Tunatakiwa tuweke msimamo ili mali zetu zirudi katika mikono yetu.
Ni kweli, ila kwa sasa hatupasi kuzungumzia hayo. Mnakaa mnatambua kuwa msiba bado hujaisha. Hata mama pia anajisikia vibaya alipokuwa. Naombeni kitu kimoja, kama mnaniheshimu, hem, tujaribu kutuliza akili zetu kwa sasa. Msiba bado hujaisha, baadaye tutaweza kuzungumzia hilo.
Sawa, busara ipo, lakini hutaki kuwa mjinga, unatakiwa fight kupata haki yako. Haya maisha gani sasa haya?
Alichokiunda kama ni rahisi kwa anayewezaje kunishika.
Sundi.
Naam kaka.
Mambo vipi?
Poa, shikamoo kaka.
Malaba, umemkaje?
Jambo za asubuhi.
Ah, sawa. Wewe Kilangaso? Kilangaso? Wewe mbona mzembe mzembe wewe? Tangu mara ngapi nimekuandaa kwa ajili ya kuondoka?
Sasa ujinga wangu nini basi? Umenitoa ndani kurupukurupu na kuuliza tunaelekea wapi, hutaki kuniambia wapi tunaenda. Niambie sasa wapi tunaenda. Maana umeona hoja kuzungumza mbele ya mtoto wa kike. Haya ongea sasa wapi tunaelekea?
Wewe Kilangaso, mimi tangu saa 12 nakwambia tuna safari ya kutoka leo. Eh?
Ah, sawa, saa 12. Hata kama unaniandaa niambie mdogo wangu tunaenda huku na huku na huku, lakini usemi sasa. Twende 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 twende.
Kaka Kilangaso. Kwani kuna ubaya gani kakako alikwambia mtoke?
Sikiliza mdogo wangu Sundi. Huyu ni ndugu yangu sawa, brother yangu namsikiliza, lakini hasemi wapi tunaelekea. Kawaida mwambie mwenzako bana twende huku na huku, jiandae.
Sasa si kakako wewe, inamaanisha atakuua wewe, atakuchinja au atafanya nini? Eh? Wewe mbona mkorofi? Kwani mkorofi wewe?
Hapa angalau ulipokuwa mpumbavu umeshika viatu mkononi.
Haya.
Mdogo wangu Sundi, mimi natoka mdogo wangu.
Naam kaka.
Na hapa ninapotoka naenda kufuatilia masuala yetu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo naomba uwe makini sana na hapa nyumbani. Nimeshaongea nimeshamaliza.
Inshallah kaka, Mungu atajalia.
Haya, ni yeye sasa Nagwa kama Nagwa kaongea.
Mtondoke bwana.
Poa.
Tondoke!
Nyinyi mnaelewana eh?
Tunaelewana. Sababu tupendana, wewe si mkorofi mkorofi, muangalie.
Alafu na wewe usiweke chakula afu hujui nani anayetoa hela.
Sikuwekee ugali. Washafanya mjuvi, unafanya mjuvi unaifanya wewe mjeuri, sikuwekee chakula.
Hivi wewe umezaliwa tumbo moja kwa na mimi wewe? Mbona unakuwa jeuri jeuri sana? Basi wewe nitakupiga unajua.
Tu labda nikuta nimelala.
Roho mbaya tu tazani Ngaso. Kuna tatizo kufuatana fuatana.
Na mbaya la sifana na ankali wako. Na hata simwekee ugali. Mjeuri kama kitu gani? Apenda kuzeveza wenzie tu. Mzevezaji.
Kitu gani ambacho kimemkuta mpaka sasa? Kwa maana kila nikijaribu kuongea naye nimefuata si chini ya mara mbili au mara tatu. Lakini mjomba wangu bado haonyeshi dalili za kukubali kwamba sisi ndo wamiliki halali wa zile mali. Amekuwa ni mtu ambaye hana hasira, amekuwa ni mtu wa kufoka. Wakati huo mimi ankali wangu sijaishi naye hivyo hata siku moja. Nimeishi naye vizuri, wakati male mama yupo tulikuwa ni watu ambao tunacheka kwa muda mrefu. Lakini sijaelewa ankali wangu kitu gani kimemkuta mpaka sasa. Labda nikajua amevurugwa kutokana na msiba ambao umemkuta wa dada yake, lakini kiukweli haonyeshi dalili za kukubali. Haonyeshi dalili za kusema kwamba yeye ni mzazi. Haonyeshi dalili za kusimama kama mama. Na kinachoniuma zaidi, amekuwa na nafsi ya kutudhulumu. Sasa nimejaribu kutafakari, nimejaribu kujiuliza sana, maana hata usiku wa jana sikuweza kulala kabisa ustazi. Nikaona ngoja nikutafute ili hata wewe pia unisaidie katika hili. Kwa imani ya dini yetu, hivi anachokifanya ankali kiko sahihi kweli ustazi?
Sasa kwanza kijana, naona umri wako ni mdogo, lakini masikioni una maeleni, magasia. Ni kitu gani hicho unafanya? We ni mtoto wa Kiislamu, hayakufawi hayo. Nini unavaa maeleni hasa? Hebu toa hayo maeleni yako.
She, mimi hayo masuala ya Eleni nishazungumza sana.
Na
Nishamwambia huyu mtoto wa kiume alafu ndo mkubwa katika familia, achana na masuala ya Eleni.
Wewe mnyamaza, kwa kubwa naongea nawe unaongea nini hapa?
Haya baba, ushaongea sasa baba wewe. Sawa baba,
hebu toa maeleni yako.
Samahani ustazi, samahani.
umeshaongea wewe sasa.
Sawa. Na labda turudi kwa bwana Mkojani. Mkojani anachokifanya sio kitu sahihi kabisa, na hicho anachokifanya sio kama akijui bwana Mkojani. Mkojani sio mchochoro yeye wa dini kusema haya anayotenda yeye hayajui, anayajua haswa, anajua nini anachokitenda. Ila mimi namshangaa bwana Mkojani, kwa nini amebadilika kama hivi kwenye mali? Ni kweli duniani vitu vitatu watu vitatuchoma sana, na bwana Mkojani tayari ninamuona kabisa Mkojani kashateleza, anaingia shimoni, kashapotea bwana Mkojani, na yote hiyo ni mali inomfanyia hivyo Mkojani. Ila mimi cha kukwambieni, Mkojani na mama yenu nyie ni mama mmoja baba mmoja. Afadhali ingekuwa Mkojani anasema hivyo, angesema labda mzazi wenu kakimbia ulisi, na haipo hivyo. Ameanza kufariki baba yake Mkojani, akafariki mama yake. Bimaana hapo tayari dada yake na yeye amesharisi katika mali. Sasa leo iweje bwana Mkojani aseme nyie hamna haki? Yeye sawa ni mtoto wa kiume na yule ni dada yake, anaweza kusema labda yeye azidi, basi azidi, sio kukosa kabisa. Hata kama serusi lazima nyie mpate. Mimi nikuhakikishieni kwa sheria ya dini nyie bwana haki mnayo. Mkojani tuwe mwenyewe anapepeleka, lakini inshallah mimi najua Mwenyezi Mungu atamuongoza kwenye njia iliyo sahihi na haki zenu na nyie naye mtapata kama watoto.
Lakini yani ujue imeniuma zaidi kwenye msiba, ankali wangu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba yeye amefurahishwa na kile kitu, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusema kwamba watu wamekula sana, watu wanabeba wali kwenye mamifuko, yani amekuwa ni mtu wa kujisifia katika lile. Sasa kibinadamu, kama mtu umeguswa kweli na ndugu yako, huwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Nikajaribu kufikiria nikaona kweli mimi ankali wangu nahisi labda atakuwa amevurugwa kutokana na msiba, lakini kiukweli bado tunahitaji msaada wako.
Mkojani dini anaijua, ila hiyo hapo rujua, hapo kuna mali. Mkojani amesahau dini tena ameangalia mali, na mali ndio itakayotuchoma hapa duniani. Mimi niseme tumuombe Mungu, maana Mungu yeye ndo anaweza akamuongoza Mkojani kwenye njia nzuri, na Mungu anaweza akamuongoza Mkojani kwenye njia mbaya.
Mimi labda tu nizungumze kitu kimoja ustazi. Wewe ni mtu ambaye una busara zako. Sawa? Kwa hiyo wazo langu mimi nilikuwa naomba tuongozane mimi, brother pamoja na wewe mpaka kwa Mkojani. Unaweza ukawa ni mtu ambaye ukazungumza maneno ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kama hivyo ulivyotuelezea na sisi tumekuelewa. Kwa hiyo unaweza ukaongea maneno ambayo yana